Almasalatu rabia, masala ya nne, fi zakati lasal, zaka ya asali. Haka Ibnu Abdilbarri rahimahullahu taala fi an Jamhuri, amezungumzia huyu Ibnu Abdilbarri Allah mrehemu kuhusiana na Jamhuri, wanasema annahu la zakata fihi. Jamhuri alulama, Ibn Abdilbarri anasema, wanasema kwamba hakuna zaka kwenye asali. Wa huwa al-adhhar, na ndio kauli iliyokuwa ina nguvu zaidi, li'annahu laysa fil kitabi wala fi sunna, hakuna maelezo kwenye Qur'ani wala kwenye sunna. Dalilu sahihun, dalili iko ya sahihi sarih ya wazi kabisa, ala wujubi, ambayo inaonyesha wajibu wa zaka ya asali. Wal aslu bara'atu dhimma, kama kitu tumekosa dalili kwenye Qur'ani na kwenye sunna, asili manake kiko mbali na dhima, kwa hiyo hakiwezi kutolewa zaka kwa dalili moja kwa moja, hata yakuma dalilu ala alwujubi, mpaka dalili isimame kwenye wajibu huo. Waqala al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, Imam Shafi'i anasema al-hadithi, iko hadithi inasema hivi, fi anna fil asali al-ushuru, kwenye asali utoe ushuru moja ya kumi. Dhaif, anasema hadithi ni dhaifu, haina usahihi. Wa fi alla yukhadh minhu, wa fi alla yukhadh minhu, na kwamba isichukuliwe katika hiyo ni dhaifu. Illa an Umar ibn Abdul Aziz, isipokuwa kwa Umar ibn Abdul Aziz wa ikhtiyari annahu la yukhadhu minhu, anasema yeye Umar ibn Aziz kwamba na wa ikhtiyari annahu la yukhadhu minhu, na kwamba kwake isichukuliwe zaka ya asali, yani zaka asali isichukuliwe. Hadithi anatumia Mshafi ambayo inasema anna fil asali al-ushuru, hadithi ni dhaifu, na iko inasema ala yukhadhu minhu, dhaifu pia, illa an Umar ibn Abdul Aziz wa ikhtiyari annahu la yukhadhu minhu. Ikhtiyari hii kitabu kimeandikwa na jopo la maula nukhbatu min ulama, si mwanachuoni mmoja aliandika, lakini kwa niaba ya wote na msimamo wa waandishi wa kitabu hichi kwamba isichukuliwe zaka katika hiyo asali, lianna sunana wal athari, kwa sababu suna na athari thabitatun fima yukhadh minhu, ambazo zimethibiti kwamba kitachukuliwa katika asali. Walaysat fihi thabitun fakanahu afun, walaysat fihi thabitatun, anasema hizo hazikuthibiti kwa mujibu wa dalili au kwa mujibu wa isnadi, na kana kwamba hiyo imesamehewa, haipo katika zaka asali. Waqala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir, laysa fi wujubi sadaqa fil asal, hakuna wajibu wa zaka katika asali. Khabarun yuthbat, hakuna taarifa ambayo iko sahihi ambayo imethibiti kisheria. Zipo zinakosemwa, lakini iliyothibiti kisheria haipo. Kwa kauli ya jumla kwamba zaka katika asali haipo, yani sawa, asali haitolewi zaka. Ingawa kuna baadhi ya kauli zipo, anasema zipo akwali, lakini hazikuthibiti kisheria, zilizokutaja ni dhaifu na nyinginezo hazina usahihi wote. Kwa hiyo asali anaizungumzia hapa haitolewi zaka. Almasatu alkhamisa, masala ya tano, fi rikaz, mali inayoibuliwa katika ardhi, iliyozikwa katika ardhi. Zama za ujahili ilikuwa benki ya watu wanachimbua ardhi, wanaficha chini mali zao. Sasa ile mali ambayo inaibuliwa katika ardhi ina hukumu gani katika Uislamu? Anasema arrikaz wa ma wujida fi dafain jahiliya, ni ile ambayo imepatikana katika kile ambacho kimezikwa katika zama za ujahili, dhahabani, ikiwa ni dhahabu au fedha au ghairihima, au visivyokuwa hivyo, mimma alayhi alamatul kufri, ambavyo kuna alama ya ukafiri kwa vitu vile. Iko alama ya ukafiri, kuna alama nini? Ya ukafiri. Na maana hiyo si ya mtu maalum, wewe hujamiliki ile, si yako, na si kama iko katika ardhi ya pale. Ina maana kwa kuna alama kwamba hii bwana, kuna mtu alikuwa naye akahifadhi kama yake, lakini kuna alama fulani fulani inaonyesha ukafiri zama za ujahili. Walam yutlabu bimalin, wala haikutafutwa kwa mali. Yani wakati mwingine dhahabu unaichimbua unaitafuta, au sio? Sio hiyo, iko katika hali ya kawaida tunaiona tu, ukifika kidogo unaiona, sio ile ambayo unaichimbua ambayo ukaipata kule chini. Walam yatakallaf fihi nafaqatun wa kabiru amal, na hapa kutumika nguvu sana ya kutoa gharama na kazi kubwa kwa kuipata hiyo dhahabu wa fedha. Wa amma ma talaba bimalin, Matuliba bimalin watatalaba kabiru amal, ama ile ambayo imetafutwa kwa mali na pakatakiwa kupatikana nguvu kubwa sana, falaisa birikazi, hiyo sio nini? Sio rikazi. Kama unavyoona watu kwenye madini wanachimbua mpaka wanatoa dhahabu, wanachukua na mfano kama huo, hiyo sio rikazi. Rikazi inazo alama zake. Wajibu fihi alkhums fi qalilihi wa kathiri, ikiwa imekidhi vigezo hivi basi inatakiwa ni khums, yani moja ya tano, gawa mara tano, moja tano utoe. Fi qalili wa kathiri, ikiwa ndogo au ikiwa kidogo, yani hakuna niswabu kama ikiwa kiwango cha muhimu tu umeiokota, basi gawa mara tano, toa moja ya tano. Wala yushtaratu lahu alhululu alhaulu wala niswabu, hakuna sharti ya haul kwa maana ya mwaka wala niswabu katika rikazi, hakuna sharti hilo. Yani kwa masharti haya tunayozungumza hapa, maana kuna masuala mengi huulizwa. Mie bwana nilikuwa nachimba shimo langu la choo, pengine nimejenga nyumba, shimba shimo la choo ghafla moja nikaona mzigo wa fedha, usio si lazima hiyo ni dhahabu, mzigo wa fedha, fedha hizi za Tanzania ingi nimeziona pale. Vipi nitolee zaka? Vipi ni rikazi? Tuendelee mbele kwanza. Anasema wala shtaratu alau alhulul wala nisabu liumumi qawlihi sallallahu wa fi rikazi alkhumsu, na katika rikazi utabidi tuwe moja ya tano. Wa huwa fai'un yusrafu fi masahi almuslimina al'ama, na hiyo inakuwa ni ngawira ambayo inaenezwa katika maslahi ya Uislamu kwa ujumla. Hiyo inaitolewa inakwenda wapi? Katika fima yusrafu fi maslahi almuslimina al'ama. Wala yushtaratu an yakuna min malin muayyan, haishuruti kama hiyo mali maalum. Fasawaun kana min adhabi, ikiwa ni dhahabu au fedha au ghairi ma, au kinyume na fedha, chochote kile ambacho ni mali basi kinafanywa katika mazingira kama hayo. Wayurafu kaunuhu min dafain jahiliya, kwamba hii ni dafai jahiliya. Unaijuaje? Kwa inajulikana kwamba hii ni dafaini imezikwa na zama za ujahili, biwujudi alamati al-kufr ali, kwa kupatikana hapo ilipofunikwa funikwa kunakuwa kuna alama za ukafiri juu yake, ka kitabati asmaim, kuna majina yao ya hao waungu wao na mambo yao ya kijadi, wa naqsh suwarihim, na kuna nakshi za michoro yao wakati walikuwa nao zama za ujahili, unahu dhalika min alalamati, na mfano kama huo katika alama utaijua kupitia mazingira kama hayo. Amma almadinu, ama madini kwa ujumla, fahuwa kullu ma tawallada min al-ardhi, kila ambacho kinatoka katika ardhi, min ghairi jinsihi, jinsia ambayo si katika jinsi ya ardhi, laisa nabatan, si mmea, sawaun akana jaria, ikiwa inapita na inatembea, kaniftu, kama vile petroli, walqar, naita sifa, qar sifa, yani madini maalum ambayo tunakuwa tunatumia kupaka meli, inaitwa qar. Am jamida, au ni ambacho kitu jamida hakitiririki, kalhadidi, kama vile chuma, wanuhasi, shaba, wa dhahabu, na dhahabu, walfedha na fedha, wazibak, na madini kama risasi, mfano wa risasi. Fatajibu fihi zakatu, ni wajibu kutoa zaka bilijimai, kwa makubaliano mazuri, kama saba kama ulivyosema huko nyuma huko, liumumi nusus alwarida fi juhubi zakati, kwa kuwepo dalili ya jumla inayozungumzia wajibu wa zaka fil kharij min al-ardhi, ambacho kutoka katika ardhi, kwa sababu kauli taala anfiku min tayyibati ma kasabtum, toeni vizuri ambavyo nyinyi mmevichuma, wa mimma akhrajna min al-ardhi, na ambavyo vimetoka katika ardhi. Kwa hiyo aya hii imechukua mazao, lakini pia na vingine ambavyo visivyokuwa mazao, ikiwemo dhahabu na fedha na mfano kama huo. Kwa hiyo unaweza kuuliza swala ile ambayo mimi nachimba karo nikaiona fedha mle pap, hii inakuwaje? Hii itahesabiwa kama ikosa masharti na taratibu hizi, kama ni mali ya mtu aliyepoteza. Kwa itaingia katika hukumu ya kitu ambacho kimeokotwa, si kwa maana ya kazi kama unavyozungumza hapa. Hii ni mali ya jahilia wakati huo, lakini sasa hivi umetokezea, umeiona au umepita njiani ukaikuta fedha, mzigo wa fedha mkubwa umeukuta njiani, kuna sheria yake ya kilichookotwa.
Kifanywe katika utaratibu gani. Ama hii ambayo inazungumzwa hapa ni irkazi kwa utaratibu huu ambao sheria inazungumza. Inshallah tufike hapa darasa yetu ya fiqh, tuendelea tena biidhnillahi tabaraka wa taala darasa inakuja, Allah akituafikisha inshallah.